Wachezaji wenyewe.
Ni ile daraja la
Ngoja nimjibu wachezaji wenyewe.
Kwanza huwezi kubadilisha mfumo kwa siku moja. Huwezi of course, kwa sababu hii ni Champion League. Unahitaji alama tatu za jasho na damu. Hata goli lifungwe kwa kiuno, ila unahitaji alama tatu.
Ni mtatu.
Mwalimu amefanya rotation ya mfumo kubadilika, lakini haijasaidia. Tunarudi pale pale, wachezaji wetu wanatuangusha na hatuna nguvu ya kuwawajibisha wachezaji. Hiyo nguvu wanayo viongozi tu. Wanavyoendelea kukaa kimya, sisi tunahisi wao wanaridhika na hichi ambacho kinaendelea. Ni lazima wa take action. Hiyo ni lazima, yani wakubali wakatae. Lazima wachukue maamuzi na lazima wawajibike. Wakubali wakatae, lazima wawajibike. Wanavokaa kimya, sisi tunahisi wao wanaridhika na hichi ambacho kinaendelea. Leo hii mshabiki wa Simba hata akisema sijui mchezaji gani ni mbovu, mchezaji gani sijui hafai, mchezaji gani yuko hivi, kikubwa ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza, hakuna shabiki anaweza kumwajibisha mchezaji, ni wao viongozi. Lazima tukubali kufanya mabadiliko kaka. Kama tutaenda hivi, sijui kama tutafika ambapo tunataka kufika.
Kwa Simba inaweza sichukua ubingwa kama itabaki kwa hivi.
Tunahitaji mabadiliko kaka.
Ndio maana yake ya.
Simba inaweza sivuke makundi kwenda robo finali kama itabaki hivi.
Tunahitaji mabadiliko ili tufikie hayo yote.
Ndio maana yake. Kubwa sana.
Simba hata kama amekuja kocha mpya kibaki hivi hakuna maajabu.
Makubwa sana.
Unasema?
Kocha mpya anakuja na Simba inapocheza hivi, maana ikibaki hivi hakuna maajabu.
Nafikiri tumemleta mwalimu
Hata umete Mourinho ni ngumu sana.
Profile kubwa.
mwenye profile kubwa sana.
Uongozi mbovu.
Wasipoangalia huyu mwalimu ataonekana si chochote kama hawatafanya maamuzi.
Si ndio hapo?
Sawa sawa? Kama hawatafanya, ni mwalimu mwenye profile kubwa, amefundisha vilabu vikubwa, amepata mafanikio makubwa. Tunahitaji na sisi tupate mafanikio kupitia yeye, lakini ni lazima na wao viongozi na wachezaji waamue.
Nitafakari.
Sisi kazi yetu ni moja tu kaka, kuja uwanjani. Haya, leo hii utamwambiaje shabiki wa Simba aje uwanjani? Unamwambia kwa lugha gani?
Ni ngumu. What's the problem?
Eh? Leo watu wamegomea mechi kaka.
Wamegoma leo. Wamegoma leo.
Unaelewa? Sio kawaida ya Simba. Watapoteza mashabiki.
Wamegoma leo.
Watapoteza mashabiki. Sisi ambao sisi tunaitwa wafia timu.
Tena wengi tu.
Sisi wafia timu tutakuja.
Wafia dini. Wafia dini.
Lakini Simba ni watu. Yaani sisi mashabiki ndio wenye timu. Viongozi huja na kuondoka, wachezaji huja na kuondoka, mashabiki tupo. Si umeelewa?
Wapo.
Hii Simba ni ya kwetu.
Masaa 24.
Sasa
Hebu mkoze kidogo AHMED ALLY, ameipigania sana Simba hapa.
Ndio maana
exactly.
Hebu ongea naye.
yuko sahihi. Yuko sahihi.
Labda nikwambie bro, katika mtu anapitia kipindi kigumu ni Ahmed, kwa sababu sisi tupo tunafanya kwa sababu tuna mapenzi na timu na Mungu ametupa kipawa cha kuongea na kujulikana, tunaongea.
Ahmed Ally.
Lakini na anapitia wakati mgumu sana sana.
Sawa.
Sisi wengine tunapata bahati ya kukutana naye, tunaona, sijui umenielewa. Atawaambia nini watu wa Simba mechi inayofuata waje uwanjani?
Ndio. Kweli.
Tumeumia mechi ya zilizopita mbili.
Dabi.
Tumesema yes, this is football. Leo tumekuja uwanjani.
Njoo mechi na Segi.
Umenielewa? Watu hawaumii kwa sababu ya draw, watu wanaumia kwa sababu ya performance ya timu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo bro, kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake na kila mshabiki anapaswa kusikiliza.
Kutoa dukuduku
Hizi kelele za mashabiki zinazopigwa, sio wote ambao wanapiga hizi kelele hazina maana. No, kelele nyingine zinapaswa zichukuliwe. Yaani kiongozi anapaswa asikilize, kisha achukue hayo mawazo, achanganue na ayafanyie kazi.
afanyie kazi.
Kila mtu ana haki ya kutoa mawazo yake. Sijui umeelewa? Kwa sababu kila anatoa mawazo sio kama hana mapenzi ya Simba. Kila anatoa mawazo sio kama haipendi Simba. Ana mapenzi ya dhati, anaona kuna kitu hakiko sawa, anastahili kutoa mawazo yao. Kwa hiyo wao pia wanapaswa kuchukua haya mawazo na kuyafanyia kazi. Watu watashindwa kuvumilia. Wanampa kazi Ahmed, wanampa kazi ngumu sana.